Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo. Leo siku hii ya Ijumaa, wiki ya 10 ya mwaka, kipindi cha kawaida cha mwaka, na masomo yetu yanatoka katika mwaka wa kwanza kadri ya liturujia yetu ya sasa. Na somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto, sura ile ya 4 mstari wa 7 hadi wa 15. Na injili yetu ya leo inatoka mwinjili Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 27 hadi ule wa 32. Wapendwa wana wa Mungu, leo kwa namna pekee niwaalike tutafakari fumbo hili kwamba sisi tu vyombo vya udongo. Wapendwa wana wa Mungu, leo kwa namna pekee masomo yetu mawili yanamlenga binadamu katika uwezo wake na mapungufu yake. Uwezo wa binadamu kutiwa nguvu na kusimama imara endapo kutakuwa na muunganiko wa kweli na wa haki kati yake na muumba wake. Muunganiko huu msingi wake mkubwa ni kujitambua kwake huyu mwanadamu kunakolenga kuweka wazi mafanikio yake na udhaifu wake. Msingi huu unawezekana kujengwa tu pale ambapo binadamu huyu atakubali kujinyenyekeza, na kujinyenyekeza huku hakuji hivi hivi bila ya mwanadamu huyu kujua lengo na sababu ya kuumbwa kwake. Lengo na sababu ya kuumbwa kwake husema zaidi ya kile alichoitiwa kukifanya hapa duniani. Hakuna aliye hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja yupo hapa kwa malengo fulani kama kusudi la kuumbwa kwake. Ndio maana anasema wewe na mimi hatuko kwa bahati mbaya hapa duniani, tuko kwa sababu. Hivyo unapojinyenyekeza unafungua ufahamu mwingine wa kujiona kama ulivyo na si kama watu wasemavyo ulivyo au mazingira yako unayoishi yanavyokuelekeza na kutafsiri kama ulivyo. Huku ndiko kujitambua kama u chombo cha udongo. Ndugu yangu, ni pale tu unapojitambua kama u chombo cha udongo ndipo zile hazina zilizojificha, mathalan vipaji vyako, kujidhihirisha wazi. Ni wakati wa kuishi kile ulicho katika kweli yake na haki. Tulio wengi hatuishi kile tulicho, bali tuishi vivuli vya wengine. Tunajivika vinyago vya wengine na mwisho wa siku tunabaki kuwa vituko tu. Moja sababu kubwa ya watu wengi kutokuwa na furaha ya kweli ndani yao ni kwamba hawajawahi kuishi kile walicho hata mara moja. Kupenda kuwa kama mtu fulani muda wote. Unapoikataa nafsi yako, unajikataa wewe mwenyewe. Je, ni kwa namna gani sasa unaweza kuwa na furaha ya kweli katika mazingira kama hayo? Ni lini basi utavijua vipaji na karama zako kama hukuwahi kuwa kile alichokuumba Mungu? Unawezaje basi kuvithamini vipaji vya wengine kama vyako huvijui? Hivyo Mtume Paulo anatukumbusha jambo hili na kusema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili dhamana kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa 7. Ndugu yangu, unajua sababu kubwa ya watu wengi kuwa na chuki, kuwatendea watu mabaya, na hata wakati mwingine tunaona watu wanateseka bila sababu, ni kwa vile hawa wanaowatendea hayo mabaya Hawajawahi kuishi kile Mungu alichowaumba. Kwa hiyo mara nyingi wanaishi maisha ya kubahatisha tu. Ni katika kujiona kama vyombo vya udongo twaweza kuyakabili yote katika maisha na kuyachukulia bila woga, kwa sababu tunajua anayetuimarisha na kutupa nguvu ni Kristo mwenyewe. Ni kwa sababu hii kwamba maandiko yanatuambia siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korintho ile sura ya 4 mstari wa 10. Hatuna hofu ya kufa wala kupata mateso, kwa sababu mwenye nguvu na mamlaka ya mwili na roho ni Mungu mwenyewe. Na kwa hali ya kibinadamu twamtazama Kristo, neno aliyefanyika mwili na kukaa kwetu. Hivyo Yesu anatutia nguvu na kutufanya imara kwa neno hili. Maandiko yanatuambia msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogope yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehena. Injili Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Nani kama Mungu? Wapo wengi sana leo tunaishi kwa hofu, tena wakati mwingine hofu ya kurogwa, na tunapoteza wakati mwingi kuhangaika kwa waganga wa kienyeji na kupoteza rasilimali nyingi sana kupitia mlango huu wa shetani. Je, lipi lililo la heshima na baraka kwako? Kufa mikononi mwa Kristo au kufa mikononi mwa mganga wa kienyeji? Mtume Paulo anasema hivi, kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korintho ile sura ya 4 mstari wa 11. Hii ndiyo heshima kubwa kwa Mkristo kama mfuasi wa Kristo, ufe kwa sababu ya Kristo, na zaidi hata mateso yako yawe na sababu. Give the reason of your suffering. If you don't have the reason of your suffering, unapoteza muda bure, hata imani yako haina maana. Ipe sababu kwa nini unateseka ama unavyoteseka. Je, unateseka katika mikono ya Kristo au kwa sababu tu ya mateso kwa ajili ya mateso? Shida sana. Hii ndiyo heshima nasema kubwa kwa Mkristo kama mfuasi wa Kristo, ufe kwa sababu ya kile unachokifia. Hata leo tunapoongea kuhusu uzalendo, utaifa, fia kwa sababu, na unafanya hivyo kwa sababu katika mazingira haya na wakati huu hakuna yeyote anayesimama katika kweli na haki isipokuwa mimi kama Mtanzania, mimi kama niliyezaliwa katika udongo huu, ardhi hii ya Tanzania, niitetee. Wapendwa wana wa Mungu, ndani na katika Kristo ndiko kwenye uhakika wa kweli, kwa sababu pamoja na kuyaonja mauti, Kristo yu hai milele. Na swali ni hili, je, hizo hirizi unazozivaa na hayo mazindiko unayochimbia kwenye kuta za nyumba zako yana usalama zaidi ya usalama ndani na katika Kristo? Ndugu yangu, maandiko yanatuambia hivi, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana wetu Yesu Kristo atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korintho sura ya 4 mstari wa 14. Uzima wa kweli upo kwa Kristo tu na si vinginevyo. Ni vyema kuanzia leo ukafuta kabisa ziara zako zilizo rasmi na zisizo rasmi kwa waganga wa kienyeji. Safari hizo zinakukosesha neema na uzima wa Mungu na kujivunia wingi wa laana. Kujitambua kama chombo cha udongo kutakuweka macho kutokudondoka katika dhambi kirahisi, na hata baada ya kudondoka katika dhambi, unyenyekevu huu kama udongo au kama chombo cha udongo utakufanya ufanye toba ya kweli na kurudisha uhusiano wako na Mungu. Kwa upande mwingine, kujitambua kama chombo cha udongo kutakufanya uzame zaidi ndani kuhusu uzito wa dhambi na athari zake. Kumbe dhambi haihesabiki tu kwa kufanya tendo halisi, bali hata kwa kuwaza na kuvutwa kwa hisia ya kufanya dhambi hiyo. Mizania ya dhambi ipo sawa kwa kufanya au kutokufanya, ili hali tu tamaa ile ya kufanya jambo hilo ipo ndani yako. Kilichokosekana hapo ni mazingira halisi ya kulitenda jambo hilo, ila uzito wa dhambi ni ule ule. Maana yake nini? Wewe pale ulipo, hata kama hufanyi dhambi, wewe ni kiwanda ambacho hakina malighafi ya kuzalisha bidhaa. Maanake ukipata malighafi, kiwanda kitafanya kazi, na malighafi hizi maanake ni wewe kuridhia matendo yale ya dhambi, maana utafanya dhambi. Yaani kiwanda chako kimetulia tu kwa sababu hakizalishi, kwa sababu hakina raw materials. Lakini endapo utaelekea au anguko katika hayo malighafi, utaendelea kutenda dhambi, kwa sababu miili yetu hata baada ya wale wazee wetu wa kwanza kuondoka katika hali ya dhambi, tumebakia katika miili ya maanguko au uwezekano wa kudondoka katika dhambi. Kwa hiyo ni kama kiwanda ambacho kimekosa malighafi, na sisi tunachoongea hapa nachokupasa miili yetu pamoja na anguko hilo, ndani mwetu tuna neema ambayo inatuwezesha kusimama katika kweli na haki na kutokutenda dhambi. Lakini pale tunapoibeza neema hii, tunaondoka katika hali ya dhambi, kwa sababu miili yetu ni viwanda vilivyo hai, lakini vimekosa malighafi ya kuzalisha. Na malighafi hiyo kwa maana nyingine ndio ile hali ya dhambi. Ndugu yangu, tafsiri hii ya dhambi inatupeleka mbali zaidi na kututoa katika mtazamo wa kizamani wa kusema kuna dhambi ndogo na kubwa. Yesu anatupa angalizo katika jambo hili na anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mwinjili Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 27 hadi 28. Je, si yale yamtokayo mtu moyoni mwake ndiyo yamtiayo unajisi? Je, si ndani ya moyo wa mtu ndipo kwenye vyanzo vya yale yote yamjazayo mtu na kumfanya kile alicho? Na hapa ndipo naposema kwamba miili yetu ni viwanda vilivyo hai ambavyo vimekosa tu malighafi vitazalisha. Wapendwa wana wa Mungu, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani Hupita tumboni, kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Injili Mathayo ile sura 15 mstari wa 17 hadi 18. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 11. Tuombe. Ee Yesu mchungaji wetu, nifanye chombo cha udongo ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu ndani mwangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema, lakini habari hii uliyosikia usikae nayo, ishirikishe katika maana kwamba unaishare kama umeikubali, ilike, na vile vile ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi njema, subscribe. Lakini zaidi tusichoke kumega mkate pamoja. Nikutakie Ijumaa njema.